Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Nitoe ahadi kama kiongozi wa serikali, tutaendelea kuwatumia jeshi letu la akiba kwa wakati wote kwa kadiri ya maombi mliyoyatoa. Mmetoa maombi ya kushirikishwa kwenye shughuli mbalimbali za kiserikali. Tutakuwa ni watu wa ajabu, tunaweka vijana wetu siku 90, siku 120 kwenye mafunzo, alafu zikatokea fursa tukawaacha. Na mfano wa hili, wakati tunapitisha vijana wetu wa kupeleka JKT, niliwaambia wajumbe wangu wa kamati ya ulinzi, yeyote aliyepitia mafunzo ya mgambo ndio kipaumbele chetu, na huo ndio utabaki kuwa utaratibu wetu. Kwa hiyo afande akili, maombi yoyote yanayopitia kwenye kamati zetu lazima kipaumbele chetu tuelekeze kwa hawa vijana ambao tayari wameshapata ABCs ya vitu gani wanapaswa kwenda kufanya. Na nitoe wito kwa wazazi walioko hapa, waandishi wa habari wanaotusikia na watakaopeleka ujumbe huko mtaani, sisi ikitokea tunataka vijana kwenda JKT, tutaanzia kwanza kuwapa kipaumbele wale waliopitia mafunzo ya mgambo. Ikitokea jeshi la wananchi linataka vijana, tutaanza na wale waliopitia mgambo kama vigezo wanavyo. Lakini pia ikitokea jeshi letu la polisi, vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama, kipaumbele chetu lazima tuanze na vijana wetu, kwa sababu mmeshaiva na hamtachukua muda mrefu kwenda kujifunza na kukamilisha mafunzo ya hizo taasisi ambazo nimezitaja. Kwa hiyo uwepo wenu hapa hamjapoteza muda, hamtakaa mjutie, na ndio maana wengine tuliwachomoa wakati bado mafunzo yanaendelea, na sasa hivi wako mafunzoni wanaendelea kujengewa uwezo na uzalendo kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo maombi yote mlioyawasilisha kwetu tutayasimamia.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.